Wilayani Nyamagana jijini Mwanza wamehakikishiwa kuondolewa kwa kero ya watu kubeti, lakini vile vile kuwabetisha watoto. Moja ya kisa ambacho kimezungumzwa hapa ni mtoto mmoja alibeti kwa shilingi 40,000 ambayo alitumwa akanunue chakula kwa ajili ya familia. Sasa mkuu wa wilaya pamoja na kamanda wa eneo hili amewahakikishia wananchi wa eneo hili swala la kubeti bila sheria litakomeshwa moja kwa moja. Twende tukamsikie na tukatizame namna gani ambavyo wameweza kulizungumzia namna ya kutatua swala hili la kubeti na kuwachezesha kamari watoto chini ya miaka 18.
Nafikiri Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, watu wale wanaobeti, na mara nyingi kamati ya ulinzi na usalama ya kata huwa tunakaa vikao vyetu na tunawafuatilia hao watu, na baadhi ya wao wengine unakuta watoto wadogo na nini, mpaka mashine zao zile tunakamata, lakini mwisho wa siku wale watu wanakuwa tuseme hawachukuliwa hatua. Kupitia kikao chako hiki Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, na nimeshapata mkuu wa kituo mpya, nafikiri tayari mabadiliko yapo tayari, tumeshaanza kuyafanyia kazi. Hata leo hii ukienda stendi pale saa hizi utakuta watu wana sare, wamevaa sare, sio kama ilivyokuwa zamani. Kwa hiyo changamoto zote kupitia mfano kwenye mitaa, na sisi pia na Mheshimiwa Diwani huwa tuna mikutano yetu. Kwa hiyo niwahakikishie kuanzia leo, naomba changamoto zote, kama kuna watu hao wa kupeti sio wa kufanya nini, mwenyekiti wa mtaa, mtendaji wa mtaa, nipite orodha yote, alafu kazi mniachie mimi, alafu mtaona matokeo. Tukishirikiana na mkuu wangu wa kituo hapa, anafanya kazi vizuri. Kwa hiyo mtaona mabadiliko wao wenyewe. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nakuhakikishia kabisa baada ya siku mbili tatu tutabaini hizo sehemu zote na tutahakikisha tunatokomeza kabisa. Asante.
Haya, mkuu wa kituo huku ulikuja kimkakati kudhibiti usalama, lakini hao wanaobeti pasipo kuzingatia sheria, na mpaka watu sasa wanamsikia mama kilio chake, 40,000 kwa ajili ya chakula zimepotea. Karibu.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Kwa jina anaitwa Charles Michael Mawilo. Nilikuwa mkuu wa kituo Mirongo. Kabla ya hapo nilikuwa Igoma na Kishiri. Tulisafisha ile Igoma na Kishiri, nikachukuliwa nikapelekwa Mirongo. Nao tulifanya kazi kwa pamoja, mimi na wewe pale Kishiri, pale Mirongo, na hatimaye nimeletwa hapa Nyegezi. Na waidi wana Nyegezi wote tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha uhalifu tunauondoa, na ile kamati ya ulinzi na usalama ya kata zote tatu, kati ya kata ya Nyegezi, Luchelele pamoja na kata Mkolani. Bado ni mgeni na wiki kama mbili, lakini sasa hivi nenda pale stendi utaona mabadiliko tena makubwa mno. Kama vile ulisema pana watoto wa mitaani wako pale, lakini watoto wa mitaani hawatakiwi kasi kubwa. Wale watoto wanatakiwa tukae nao. Nimekaa nao wale watoto kweli, wengine wana shida, kuna wengine ni njaa tu. Nimepata mambo mengi kwa watoto wa mitaani, nakaa nao na kula nao chakula kwa pamoja, kupata nini kinachowajiri. Mmoja mtoto wa mitaani alikuja kuniambia, afande, mimi naogopa kurudi nyumbani. Kulikoni? Akasema mimi, anatokea simu za mara huko. Alisema mimi baba yangu alimkamata mama akamchinja, akamkata koromeo kabisa. Akamchukua kakaangu mmoja akamkata, wa pili, wa tatu akamkata, yeye akabahatika kuchoropoka. Akakimbia, ndo akaja wapi mitaani. Akaniambia hata unipe milioni 10 mimi sirudi nyumbani. Nimekaa na wale dawati lile, tukawasikiza wale watoto changamoto zao na mambo mengine. Pamoja na hayo, pana mambo mengi ya ulinzi na usalama, lakini wananchi, usalama ni wa kwenu nyinyi. Ndio maana tukaanzisha vikundi vya ulinzi shirikishi. Kila kata tumeleta afisa askari kata.
Kata ya Mkolani kuna askari kata, kata ya Nyegezi kuna askari kata, na kata ya Luchelele kuna askari kata. Watumieni hawa askari kata kwa kuchukua matatizo yenu, kuwapa, kuhakikisha kwa ulinzi na usalama unafanya kazi ipasavyo. Na wahakikishia kama watu walilala dirisha wazi kule Mirongo, na nyinyi mtalala dirisha wazi. Mimi na tangu jana sijarudi nyumbani. Sijarudi nyumbani na mimi ofisini sikai. Na hakikisha kwa naangalia sehemu zenye changamoto ni zipi ili tuweze kuzifanyia kazi. Nafuatilia matatizo ya wananchi, nimeshaanza mikutano mmoja baada ya sehemu mbalimbali. Na hapa nitakuja. Leo hichi kikao sio cha kwangu, cha mheshimiwa mkuu wa wilaya, lakini mimi nitakuja rasmi kupanga mikakati mimi na nyinyi ili tuweze kuhakikisha kwa ulinzi na usalama, watu wanaishi vizuri, wanalala dirisha wazi. Na vibaka wote natangazia nini? Kiama. Vibaka wote nao nyinyi mnakaa nao majumbani, wengine mnawalinda. Wapika gongo wote mnao nyinyi nyumbani, mitaani. Wauza bangi wote wako mitaani kwenu. Balozi yuko pale, bangi inauzwa pale. Balozi anafahamu bangi inakotoka na inakokwenda na nani wanauziwa. Tumlaumu nani? Nikikukamata usije ukanilaumu. Mheshimiwa, kwa leo hii ni hayo tu, lakini baada ya siku chache nitafanya mkutano na nyinyi kuhakikisha kuwa tunakaa vizuri, tunapanga mikakati yetu pamoja. Asanteni.
Asante sana jamani, naomba mumpe ushirikiano. Huyu hana mchezo kabisa. Na hapa nitangaze kabisa, kama kuna mzazi yote mwenye mtoto mhalifu, mtoto ambaye ni mtukutu, sisi tutawapa mwishoni, tutawapa, ngoja nimalizie. Mtoto ambaye ni mtukutu, mtoto ambaye ni mhalifu, kwa sababu kwenye swala la usalama tumeshajiweka vizuri. Hakuna tishio lolote kutoka angani wala ardhini wala nchi kavu, popote ambaye inaweza likahatarisha usalama wa raia na mali zao. Mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya usalama, tembeeni kifua mbele. Tumejipanga vizuri mimi na jeshi langu kuhakikisha usalama wa raia na mali zao, tunaishi kwa amani na usalama. Hakuna tishio baya. Kila wakati tuko doria, hata jana Nyegezi tulikuwa huku, ni shwari. Lakini mpaka kumleta huyu kamanda tumegundua Nyegezi bado wapo vibaka. Vibaka Nyegezi ni wengi, kuanzia stendi mpaka mtaa wa Kuzenza. Kuanzia mtaa wa Kuzenza mpaka hiyo mitaa mingine 8. Sasa sisi tunakwenda mtaa kwa mtaa, kata kwa kata. Kama alivyosema Kishiri, tumekamilisha Isamilo, tunaendelea vizuri sana. Huko Mabatindo palikuwa na watoto watukutu, ikifika mahala mpaka jioni watu wanaogopa kutembea eti jioni, eti kuna watoto wanawakata mapanga. Wote tumeshadhibiti. Sasa ni zamu yenu hapa. Na tumemleta kamanda huyu kwa kazi hii pamoja na nyinyi. Ombi langu, naomba kabisa nitoe wito na nitoe maelekezo kwenu. Kama kuna mtu yoyote, maana tumefanya utafiti wa kina, tumegundua watoto watukutu wako humu ndani, hatoki mbali. Kama kuna mtoto wa aina hiyo, kila mtu leo akaseme na mwanae. Na hapa nimefurahi nimewakuta vijana. Kama kuna kijana yoyote, ulikuwa ni kijana ambaye unasubiri ufanye kazi, unasubiri watu wafanye kazi wapate kipato chao, wewe ujibanze jioni kuwategea na kuwanyang'anya cha kwao, leo ndio mwisho. Naomba nitangaze kabisa, leo ndio mwisho. Baada ya mkutano huu, akibainika mtu amekwenda kinyume na tulichokubaliana leo, naomba niwatangazie kabisa wazazi wenzangu, usio kanilaumu. Maana mimi kazi yangu ya kwanza huwa ni elimu, alafu baadaye tunakwenda kwenye hatua. Wiki moja iliyopita walitaka kuanza kufanya operation kali huku nyumba kwa nyumba, maana wameshajulikana na tunawajua na nyumba wanazokaa. Wakataka kuanza operation, kamanda na wenzake na wakiongozwa na kamanda mkubwa wa OCD na vyombo vingine vya usalama. Nikaambia acheni kwanza, mtaa wa Kuzenza sijaenda. Sasa leo nimekuja kuwataarifuni rasmi, tunataka kukomesha vibaka wote wanaohatarisha usalama wa raia na mali zao katika mtaa wa Kuzenza. Kwa hiyo naomba nitoe rai kwa wazazi wenzangu, kila mtu akaseme na mwanae, kila mtu akaseme na ndugu yake, maana wanajulikana na mnaishi nao. Nendeni mkawaambie atakayeingia anga zetu kwa namna tulivyojipanga. Ule utamaduni wa zamani, mtu anakamatwa, anapelekwa polisi, siku mbili yuko mtaani, sasa hivi ni marufuku.
Magereza yako tupu. Juzi Mheshimiwa Rais kasamehe, hakuna watu, hakuna msongamano. Na sasa hivi anatuletea bajeti ya chakula, hatuna shida na chakula. Na sasa hivi tunaboresha magereza yetu, tunaongeza mpaka na kuta za kuhakikisha watoroki. Tumeshaongea na mamlaka zingine zinazohusika. Sisi ushahidi ukikamilika na upelelezi, mtu akikamatwa leo, upelelezi unafanyika leo, kesho mahakamani. Akifika mahakamani, mamlaka inamaliza kazi yake, sisi hatuhusiki. Mtakutana naye Butimba hapo vipi? Tunataka tukomeshe, maana ili kwenda mtu anadhaminiwa, anarudi mtaani kusumbua watu. Tumesema hapana. Najaribu kuongea lugha hii kwa sababu akina mama, tulipoanza operation Isamilo kulikuwa kuna changamoto ya uhalifu wa watu wanalala tu, unaamka asubuhi unakuta wamechomewa nyumba. Wakawa wametokea vijana watukutu eti wanakomoana, mtu amelala ndani wanachoma nyumba, wakachoma ya kwanza, wakachoma ya pili, wakachoma ya tatu. Zilipofika ya nne tukasema tuitishe mkutano kama huu wa leo. Hebu watajeni waliochoma nyumba, kila mtu anamficha wa kwake. Sisi tukatuma vyombo vyetu wakachunguza, wakakuta wachomaji wa nyumba hawatoki nje ya Isamilo. Tukawatafuta, tukawapata, tukawakamata. Tulivyowashika tu wiki moja, kila mzazi akaja analia, mwanangu, mwanangu, mwanangu. Sasa na hapa natoa angalizo. Hivi mtu kama angefia ndani kwa kuchomea nyumba, si ni mauaji hayo? Leo unasema mwanao, kwa nini ulishindwa kuongea naye mapema? Kwa nini hukumkanya? Analeta vitu vya wizi, anafanya uhalifu, unamuendekeza, unasema ni mtoto wa siku hizi. Sasa hapa natangaza kabisa kwenye hilo hatuna msalie mtume. Mtu yoyote atakayebainika anafanya vitendo vya kuhatarisha usalama wa raia na mali zao, sisi huku ndio ajenda yetu ya kwanza. Tutamchukulia hatua kwa mujibu wa sheria na kwa kweli tusije tukalaumiana. Wangapi mmenielewa kwenye swala la usalama? Haya, OCD toa namba yako. Nani mwakilishi wa OCD? Mkuu wa kituo toa namba yako ya simu. Kama kuna jambo lolote la kuhatarisha usalama waweze kupigia simu. Na wale watukutu wote kama mnawajua ambao mnajua ni hatari, namba yake hii hapa. Wala sisi hatupigishi kura ya wadhi, ni asili kupitia simu yake.
Namba yangu ya simu.
Na akiipata yeye ana kiapo, hatatoa siri wala utajulikana kwamba ulimpa jina.
Namba yangu ya simu.
Karibu.
Namba yangu ya simu ni 0754 87 46 29 au 9. Narudia 0754 87 46 29.
Haya.
Nyingine 0713 62 41 08.